DCP Jeremiah Katungu leo Aprili 8, 2022 ameongoza Baraza la wafanyakazi TUGHE tawi la Magereza. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa baraza hilo, DCP Katungu ameupongeza uongozi wa TUGHE tawi la Magereza kuhakikisha wanafanya maandalizi na kufanikisha kufanyika kwa baraza hilo.
Lakini upongeze pia uongozi wa TUGHE tawi la Magereza wa kuhakikisha kwamba wanafanya maandalizi na kufanikisha kufanyika kwa baraza hili ambalo kimsingi linafanyika kwa mujibu wa sheria. Ndugu wajumbe wa baraza, kama nilivyogusia, mabaraza sehemu ya kazi yapo kwa mujibu wa sheria, na lengo kubwa kushauriana na management katika kukabiliana na changamoto zilizopo ili idara husika iweze kutekeleza wajibu wake kufikia ufanisi unaotarajiwa, lakini pia kuangalia maslahi na ustawi wa watumishi. Nimeeleza kwamba baraza hili pamoja na mambo mengine tutapokea taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya jeshi kwa robo ya 4. Nisisitize swala la uwazi, na nimegusiwa hapa kwamba humu ndani wote ni wajumbe. Tunajua tumeingia kwa nyadhifa mbalimbali, kuna wakuu wa vitengo, wakuu wa divisheni, lakini wote ni wajumbe ambao kimsingi tuna haki sawa. Baada ya kusema hayo machache, niwatakie baraza jema na nitamke kwamba baraza la wafanyakazi wa tawi la Magereza kikao hiki kimefunguliwa rasmi.
Akisoma taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2021 hadi Machi 2022 na mwelekeo wa bajeti ya mwaka 2022-2023, mkaguzi msaidizi wa magereza Ali Saidi Manondo amesema.
Katika mwaka wa fedha 2021/2022 fungu 29, Jeshi la Magereza lilitengewa jumla ya shilingi bilioni 7.84 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Miradi hiyo ilikuwa ni mradi wa uboreshaji wa viwanda vya magereza ambao ulitengewa shilingi bilioni 1, uboreshaji wa mashamba ya magereza ulitengewa bilioni 6 na ukarabati wa magereza makuu ulitengewa jumla ya milioni 840 na kufanya jumla kuu ya shughuli zote kwenye eneo la maendeleo kuwa bilioni 7.8. Jumla ya fedha iliyotengwa kwa ajili ya kazi hiyo kwa mwaka husika wa fedha ilikuwa shilingi milioni 882 na fedha iliyotumika ni shilingi milioni 568.2. 4.1.6 ilikuwa ni kazi ya kutekeleza shughuli mbalimbali za viwanda. Shughuli zilizotekelezwa katika kipindi husika ni pamoja na kununua malighafi na vitendea kazi mbalimbali kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa katika viwanda vidogo vidogo vya magereza. Fedha iliyotengwa ilikuwa jumla ya shilingi milioni 43.4. Kiasi kilichotumika hadi kufikia Machi ni shilingi milioni 9.2 ambazo zilitumika kununua baadhi ya malighafi na vitendea kazi. Eneo lingine lilikuwa ni mafunzo, ambapo shughuli za mafunzo zimeendeshwa kwa maafisa na askari katika kipindi husika. Mafunzo yalihusu uongozi kwa ngazi mbalimbali na mafunzo ya utaaluma ya urekebishaji ambayo yalifanyika kwa jumla maafisa na askari 6670 nao walihudhuria mafunzo na pia kuhitimu. Aidha, jumla askari wapya 700 wanaendelea na mafunzo ya awali ya kijeshi katika chuo cha magereza Kiwira. Jumla ya shilingi bilioni 4.1 zilitengwa kwa ajili ya kutekeleza kazi hiyo, ambapo mpaka sasa shilingi bilioni 2.9 zimetumika, ambapo kiasi hichi kama tulivyoona awali kilitolewa nje ya bajeti.
Baada ya kusomwa kwa taarifa hiyo, kulifuatiwa na mjadala kuichambua taarifa, ambapo wajumbe walipata fursa ya kuuliza maswali na kupatiwa majibu.
Mchango wangu uko kwenye maeneo mawili.
Hapo tunaona kabisa kwamba fedha zilikuwa zimetengwa kiasi cha bilioni 7.8 na fedha zilizopokelewa ni bilioni 7.4 ambazo sawa na asilimia 95.6. Sasa mimi ni hoja yangu hapo ni kwamba kwenye hizi fedha ambazo zimepokelewa, nimeona mwasilishaji mwanzo ameeleza miradi ambayo fedha hizo zimetengwa kwa ajili ya hiyo miradi, lakini sasa kwenye mchanganuo wa jinsi mgawanyo wa hizi fedha zilizopokelewa zimeelekezwa kwenye miradi gani, sijaona kwenye maandishi yake hapa. Sasa nilikuwa naomba ufafanuzi kutoka kwake kwamba hizi fedha zilielekezwa kwenye miradi gani, hiyo miradi iko maeneo gani? Alafu pia vile vile ningependa kufahamu kwamba hiyo miradi imefikia kiwango gani cha asilimia ya utekelezaji, kwa sababu tunaona kwamba fedha kiasi cha asilimia 95 ya fedha zilizotengwa kwa miradi hii zimeshapokelewa.
Wa mchanganuo wa hizi fedha tulizozipokea, mchanganuo wake ni kama ufuatavyo. Bilioni 1 ni kwa ajili ya ujenzi wa showroom, kwa maana uendelezaji wa kiwanda cha samani Msalato. Shilingi milioni 840 ni kwa ajili ya ukarabati wa magereza makuu, lakini shilingi bilioni 5.5 ni kwa ajili ya shughuli za kilimo, kwa maana kuimarisha mashamba ya magereza. Pia tunaona kuna tofauti kama milioni 401. Kiasi hicho kilichobaki tunaendelea kukifuatilia hazina ili kuweza kukamilisha fedha hiyo ifikie bilioni 7 milioni 840.
Sijaona pale watumishi raia ambapo wamepangiwa angalau hata mtumishi mmoja au wawili kwenda mafunzo, na katika hoja zao wameeleza kwamba vipato vyao ni vidogo mno, hawawezi kujigharamia. Sasa hapa nilikuwa na hoji, mbona sijaona hata watumishi raia walipowekwa kwenda mafunzo? Pia sijaona raia ambapo wataajiriwa watumishi raia, kwa kuzingatia kwamba hivi sasa tuna upungufu wa watumishi raia.
Labda nimjuze mjumbe, sisi huwa tunaajiriwa na Tume ya Ajira, na safari hii kuna kwenye PE tumepewa vipaumbele. Kwa hiyo kuna nafasi za transfer ndo nyingi kuja ku replace wale ambao wanaondoka wanahama, lakini ajira mpya kuna maelekezo tunakuwa tunapewa tofauti na upande wa askari. Swala la mafunzo labda tumpelekee afisa mipango alielezee, kwa sababu kwenye bajeti yetu tuliweka mafunzo kwa watumishi wanne. Sasa sijajua wametupangia wapi hapo.
Vyuo vipo vyote vinne pamoja na KMJM. Lakini ndugu zangu, tuna mikoa 26. Mikoa iliyoandikwa hapa ni mikoa 25. Kuna mkoa mmoja haupo, sijajua kwamba pengine hauna kifungu. Mkoa wa Songwe haupo, sijajua pengine hauna kifungu, lakini swali langu ni kwamba umesahaulika, na kama hauna kifungu inakuwaje bajeti yake? Kwa sababu hapa mkoa wa Songwe haujatajwa. Asante.
Kwenye mchanganuo huu wa vifungu haipo, lakini bajeti yake huwa inakuwa kwenye kifungu 2002. Kwa hiyo kwa hapo utaiona, lakini kwenye dokumenti zingine inaonekana na bajeti yake ipo mle. Asante.
Sasa changamoto ya hii taarifa ni kwamba huwa haipiti kwenye kikao cha management. Kwa hiyo na wakati mwingine inakosa ownership ya management. Kwa hiyo nikuombe, kwa sababu leo tuna kikao cha hoja za kikaguzi, ije kama mengineyo, ili kusudi management iipitie na iweze kupata baraka za management wakati inaenda kwenye kikao cha audit committee iwe imepitiwa na management. Hilo tu mwenyekiti, asante sana.
Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mwenyekiti, ili lizingatiwe sana kupitia hii bajeti ambayo imetengwa kwa sasa hivi, ili hao watumishi kwenye baraza lijalo ambalo tutakaa tena, ni malalamiko madogo sana kuhusiana na watumishi raia wanaodai. Ni malalamiko madogo sana, ni malalamiko madogo mno, natamka hivyo mwenyekiti, samahani kwa hilo. Ili nini, wale ambao waliona afisa utumishi hawa wanatakiwa waende mafunzo, watoke kwenye ile eneo wapelekwe kwa hii bajeti ambayo itatengwa, na ukizingatia wengine labda katika utumishi wao labda wako katika hitimisho la kustaafu. Kwa hiyo wanapoachwa tena katika hizi bajeti inakuwa kwao ni shida katika upandishwaji wa vyeo. Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti, Afisa utumishi awe na ile idadi kamili kabisa, hao watu wapewe vipaumbele kabisa kwa ajili ya kutengewa kwenda mafunzo.
Kwa upande wake, katibu wa Baraza la wafanyakazi tawi la Magereza Bwana Lemi Tesha amesema
Azimio la kwanza linasema watumishi wanaokaribia kustaafu na wale waliogopa kupanda vyeo wapewe kipaumbele kuhudhuria mafunzo. Azimio la pili ni viongozi wa TUGHE wapewe nafasi kufanya vikao vya kujadili na kupanga bajeti. Ndugu wajumbe, hatua za utekelezaji zilifanyika. Afisa utumishi amefanya vikao viwili na watumishi wa makao makuu wakiwakilisha watumishi wote wa magereza Tanzania nzima.
Lakini kuna ujenzi wa magereza. Ujenzi wa magereza haya kwanza utasaidia kupunguza msongamano katika magereza yetu nchini, lakini pia kuna ahadi ya Mheshimiwa Rais ya ujenzi. Kuna magereza manne hapa: Kilosa, Kaliua, Gairo na Kakonko. Hayo yote ni kwenye ahadi ya Mheshimiwa Rais, na tumekuwa tukiulizwa mara kwa mara kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, tumefikia wapi katika utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais.
Lakini sio kwamba maazimio yote yako, maazimio kabisa hii tunampa mtu linaonekana lina haja ya kulipangia muda. Liko azimio ukilipima tu unaona hili kwa mfano kuna maazimio tunayaweka, tunasema taarifa zake tutazipata katika kikao kijacho cha baraza. Baraza sasa pale litakapoamuliwa baraza tu lifanyike wakati gani, ndio tutataka kujua utekelezaji wake umefanyikaje. Sasa nafikiri mwenyekiti, litegemee na aina ya azimio lililowekwa, sio kwamba maazimio yote yanahitaji muda, hapana.
kabla ya kuahirisha kikao hicho, DCP Katungu aliwasisitiza wajumbe juu ya uwajibikaji katika maeneo yao ya kazi, ushirikiano, upendo na mshikamano, na kisha kuahirisha rasmi baraza hilo.
Tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu katika maeneo yetu ya kazi. Wakati mwingine kuna baadhi yetu wanalegalega katika kuhakikisha kwamba wanafanya yale wanayopaswa kufanya. Matokeo yake tunajikuta hatutatui changamoto, changamoto zinakuwa ni endelevu na wakati mwingine zinajitokeza nyingine. Wajumbe, tuwe na ushirikiano katika utendaji kazi, tuwe na mshikamano katika utekelezaji wa majukumu yetu, tuwe wamoja, tutembee kama watumishi wa jeshi la magereza, twende mbele kama watumishi wa jeshi la magereza, tuwe wamoja kama watumishi wa jeshi la magereza. Tumepewa dhamana ya kutoa huduma tukiwa ndani ya utumishi wa magereza. Tunapaswa tuwe na mwelekeo mmoja, tunapasa twende tukiwa pamoja, paswa tuwe na mshikamano. Baada ya kusema hayo, nitamke kwamba kikao cha baraza la wafanyakazi tawi la magereza nimekiahirisha rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.